Nimepewa heshima na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye alipaswa kuwa mgeni rasmi kwenye tukio hili adhimu la siku hii ya leo. Naomba niseme neno moja alilonituma Mheshimiwa Waziri Mkuu kulisema mbele yetu, nalo ni kwamba Mheshimiwa Rais ametimiza wajibu wake na serikali anayoiongoza imetimiza wajibu wake, imetoa ushirikiano wa dhati kufanikisha agizo alilolitoa Mheshimiwa Rais. Na sasa leo kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu nitawakabidhi rasmi kwenye hadhara hii hati ya eneo mlilomuomba Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Waziri Mkuu amenituma niseme Mheshimiwa Rais ana matarajio makubwa na taasisi hii na kwamba mali hii anayowapa mtaenda kuitendea haki, mtaenda kutimiza yale mliyokusudia kuyafanya katika eneo hili kwa weledi, kwa uaminifu wa hali ya juu. Na hilo ndilo Mheshimiwa Waziri Mkuu ametaka nisisitize kwamba mnachopewa ni mali ya umma, mmepewa na rais wetu kwa upendo wa hali ya juu, kwa imani ya hali ya juu, tusimwangushe. Na mimi kama Muislamu mwenzenu ninapenda kusisitiza tusitie aibu. Tumepewa kama ambavyo mmefanya vizuri miradi mingine, kama ambavyo mmeandaa mashindano ya kusoma Qur'ani ya kimataifa kwa ustadi wa hali ya juu, na hapa mfanye kitu kinachoendana na hadhi hiyo. Kwa watoto wa Kiislamu, kwa wazazi wa Kiislamu, taasisi ya Al-Hikma Foundation inafanya vizuri katika elimu. Msimamo wake kwenye chati ya shule mbalimbali hapa nchini ni mzuri. Kwa hivyo tuendelee kuwaunga mkono ili taasisi hii iendelee kuimarika, iendelee kutoa elimu ambayo ina mlengo wa dini yetu ya Kiislamu. Na watoto tunaopata fursa ya kwenda kusoma katika shule hizi za Al-Hikma na shule nyingine zikiwemo shule za umma, tusome kweli kweli. Watoto wa Kiislamu tusome kweli kweli. Tusome dini zote, tusome dini yetu, lakini pia tusome na elimu hii ya dunia. Hakuna kitu chenye maana zaidi duniani kuliko elimu. Kwetu Waislamu wa hapa Temeke na Waislamu wa nchi nzima, lakini pia hata wale ambao sio Waislamu watakaopata fursa ya kunisikiliza. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ana nia ya dhati ya kuleta maendeleo ya nchi yetu. Ana nia ya dhati ya kutatua kero na changamoto ambazo zimedumu kwa muda mrefu katika nchi yetu. Sisi Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla tumempa dhamana kupitia kura zetu mwaka 2015. Tuache maneno maneno ya kumsema, ya kumkatisha tamaa, tumuombee dua. Rais huyu anachukia rushwa, anachukia umaskini, anachukia unyanyasaji na ukandamizaji. Ni rais ambaye amejitoa moja kwa moja kuwa mtetezi wa moja kwa moja wa haki za wanyonge na makundi yanayokandamizwa katika jamii. Na tusiishie kumuunga mkono, basi tufanye dua kama hii kubwa tuliyofanya hapa leo kwa ajili ya Mheshimiwa Rais, ili aendelee kuwa na siha njema, lakini pia aendelee kuchapa kazi kwa ajili yetu. Na ombi langu la pili kwetu Waislamu na Watanzania wote ni kujitoa kushiriki katika chaguzi ambazo zinakuja. Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza tuchague viongozi waadilifu, viongozi waaminifu, viongozi wachapakazi. Kwa hivyo kwanza sisi wenyewe tujitokeze kuomba nafasi za uongozi, lakini pili, kwa wale ambao watakuwa wamejitokeza kuomba nafasi mbalimbali za uongozi, tuchague walio wema, tuchague walio waadilifu, Walio wachapakazi ambao wanaakisi taswira ya uongozi ambao Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli anautoa kwa ajili ya nchi yetu. Kwa hivyo tuchague viongozi wenye mfano wa rais wetu.
Na kazi hiyo Mheshimiwa Rais aliniagiza mimi nikiwa waziri wa nchi ofisi ya Rais tawala za mikoa serikali za mitaa, ambaye mimi ni msaidizi wake, akasema usimamie zoezi hili lote la kuhakikisha mchakato wa upatikanaji wa hati kwa kiwanja hiki unakamilika. Na hakika binafsi naomba nishukuru sana mkuu wa wilaya ya Temeke, mkurugenzi wa Temeke, lakini madiwani wa Temeke, nishukuru wizara ya ardhi ambayo ilishirikiana kwa pamoja na ile agizo Mheshimiwa Rais alilonipa kuhakikisha maagizo ya Mheshimiwa Rais yanakamilika. Na ndugu zangu Waislamu, niwashukuru sana Al-Hikma Islamic Foundation kwamba tulifanikiwa kukamilisha maagizo ya Mheshimiwa Rais na kwamba ile hati ya kiwanja hichi sasa imekabidhiwa kwa Al-Hikma Islamic Foundation. Lakini ikaonekana haitoshi, Al-Hikma wakaona kwamba lile neno la kwanza linasema hisani huzaa hisani, wakaona ni vyema kwamba kwa vile kiwanja kile walikiomba ama kiwanja hichi walikiomba hadharani mbele ya Watanzania na wasiokuwa Watanzania dunia nzima ya kumwomba Mheshimiwa Rais, na bahati nzuri agizo hilo limetekelezwa kwa vitendo kwa asilimia zote 100. Al-Hikma Islamic Foundation ikaona ifanye wazi dua la wazi kwamba la kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa jambo hilo, lakini kufanya dua maalum kwake binafsi na dua maalum kwa umma wa Tanzania na dunia na taifa letu kwa ujumla. Al-Hikma Islamic Foundation, Mwenyezi Mungu awalipe kwa wema wenu huo, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema ukishukuru ninawazidishia. Na mimi nasema Mheshimiwa Rais wa Al-Hikma Islamic Foundation, mmetekeleza kwa kweli kwa dhati aya ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anaposema kwamba mtakaposhukuru na Mungu anaongeza. Hii ni hekima kubwa sana. Tunashukuru sana Al-Hikma Islamic Foundation.
Mimi ndugu zangu ni mkuu wa wilaya, ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilayani. Niruhusu niseme mawili tu kwa ufupi sana. La kwanza, Sheikh Kishki hapa akasema kwamba unashukuru sana kwa jitihada za rais wetu kwa namna ambavyo amefanya, lakini kanikumbusha zaidi kwamba mtu pekee ambaye ni kipofu anataka tiba, huyu anaweza kutambua juhudi za rais wetu. Juhudi hizi tumeziona, tumezitambua katika maeneo mbalimbali na ni mengi aliahidi rais wetu. Aliahidi mambo mengi, mambo ya elimu, umeme, mambo yote anatekeleza kwa pamoja. Kwa lugha ya yangu yule mkuu wa mkoa wa Tabora, amechukua yote, amenayo mzima mazima mazima kuhakikisha tunayamaliza kabisa. Lakini pamoja na hayo, mimi niseme tu kwamba jamani, dua ambayo Mheshimiwa Kishki utaiomba mwakani kwenye uchaguzi, basi ungeomba dua hiyo kubwa iombwe kuanzia mwaka huu. Mwaka huu tuna mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Niwaombe ndugu zangu, niwaombe Waislamu wenzangu, kupitia hadhara hii, kupitia waandishi wa habari hawa, niwaombe nyinyi wenyewe na kuomba na taifa kwa ujumla, tujitokeze kujiandikisha kwenye daftari la kudumu. Kujiandikisha ni swala lingine, ni tujitokeze kwenye swala la kuhakikisha tunajaza fomu kugombea nafasi mbalimbali ambazo zipo katika jumuiya yetu. Niombe akina mama jitokeze mgombee nafasi hizi za wenyekiti serikali za mitaa, ujumbe serikali za mitaa, ili tuweze kuhakikisha kwamba tunaiongoza vizuri nchi yetu na tutakwenda kwa hekima na busara. Lakini hii ni uchaguzi, tafadhali chagueni watu wenye hekima, chagueni watu wenye busara, chagueni watu wenye hofu ya Mungu, watu wanaompenda Mungu. Hao ndio ambao watakuongozeni nyie zaidi.
Lakini naomba Waislamu wa Tanzania wafahamu ya kwamba eneo hili tayari tumekwisha kabidhiwa siku nyingi sana. Leo tutakabidhiwa hati rasmi na Mheshimiwa Dr. Hamisi Kigwangalla ambaye ni waziri wa TAMISEMI, ambapo leo yupo kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini mwaka jana.
Hili jambo linafanyika kila mwaka. Akasema ndio, basi waambie mwakani tutaungana nao wananchi wangu hapa. Na ndivyo ilivyokuwa. Pamoja na wingi wa mambo aliyonayo, akaungana nasi na akatupa heshima ya hali ya juu, na viwanja vyote viwili vimeweza kujaa na kufurika. Tukampa ombi letu. Eneo hili tulikuwa tunalitaka kwa muda mrefu, ilikuwa ni open space. Hii ni shule yetu ya wasichana, tukataka kupanua, kuongeza mabweni na kuongeza madarasa. Dr. John Pombe Magufuli hapo kwa hapo ametoa tamko kwamba nimeridhia na nimetoa maelekezo na maelekezo yake yameweza kutimia. Sisi tumeona turejeshe wema kwa kufanya dua, kumwombea yeye, serikali yake yote kwa ujumla, viongozi wote, taifa letu kwa ujumla. Inawezekana yupo mtu ambaye ana elimu ndogo katika dini, hapo akasema ya kuwa haifai kuliombea taifa, kuombea viongozi. Ndugu zangu, dini yetu tukufu ya Uislamu haitukatazi sisi kuombea viongozi wetu. Kila siku Mheshimiwa Rais anasema yeye ni mtumishi wetu. Rais Dr. John Pombe Magufuli ni dereva anayeendesha basi linaloitwa basi la Tanzania. Abiria ni mimi na wewe. Ukimlaani dereva wako, basi likapata pancha au likapinduka, linakula kwake peke yake au kwetu sote? Tusiwe na tabia ya kuwalaani viongozi, kwa sababu kwa sasa Mwenyezi Mungu amewakabidhi wao ile hatamu ya nchi yetu. Kama ambavyo dereva unatakiwa muombee afikishe salama, basi hivi ndivyo tunavyotakiwa kuombea viongozi wetu. Sisi tuko pamoja naye, tunampongeza kwa juhudi zake, mipango yake mizuri. Taifa hili limejengwa na vidumu. Alianza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ameweza kulijenga kwa muda wake ambao amejaliwa na Mwenyezi Mungu, akafanya mengi mazuri kadri alivyojaliwa. Kisha akaja mzee wetu mlezi wa taasisi yetu, Mzee Ali Hassan Mwinyi, rais wa awamu ya pili, kwa muda wa miaka 10 kafanya mazuri mengi na mengi ameweza kuyapungua. Gurudumu likasogea kwa Benjamin William Mkapa, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mstaafu wa awamu ya tatu. Naye kwa miaka 10 ameweza kufanya mazuri mengi, gurudumu akalisukuma, kisha akamkabidhi Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, naye akafanya mazuri mengi kwa muda wa miaka 10 kadri ya uwezo wake na alivyojaliwa na Mola wake, na hatimaye kijiti amemkabidhi Dr. John Pombe Magufuli. Lakini Dr. John Pombe Magufuli katika miujiza au baraka alizomjalia Mwenyezi Mungu, ndani ya muda mfupi ameweza kufanya mambo ambayo mwenye macho haambiwi tazama na mwenye masikio haambiwi sikia. Kwa kumalizia, asiyetaka kuona kazi zake nzuri, asiyetaka kuona kazi zake nzuri, asiyetaka kukiri kazi zake nzuri, atakuwa na ugonjwa wa